Rais Dorcas Rigathi amepata nafasi ya kukaa mkao na waraibu wa mihadarati. Aidha, amehoji kuwa kuanzisha mpango na kuunga kikamilifu juhudi za serikali kuwasaidia waraibu mbalimbali.
Sitaacha kuwapenda hata mchome namna gani, nitaendelea kuambia muache, kwa sababu mimi ni mama. Na sasa mama hawezi achilia mmoja kwa sababu amepotea. Ndio mmeona nimeanza kutafuta wale walipotea, ninaacha hawa. Hawa hawana haja sasa, mtu ako kwake, ako sawa, kona job. And especially wale ambao walikuwa wameenda shule na wakatoka. Tutaanza kuangalia mipangilio ambaye tunaweza kuwarudisha shule wale wanataka. Nyinyi si watu wa streets. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Na kama hawana jina lingine waite watoto wa Dorcas. Muachane na hiyo kitu. Ndio tuanze kutafutia na nyinyi majobo. Si ndio? Yale yanaweza kuwafanya hata nyinyi watu wakikuangalia wanajua kuna maboys wa mama. Nilisema mimi ndio nyinyi ni mabeste wangu. Hata wawaone vile mko. Bwana ako na mpango juu yenu. Na mko na destiny ndani yenu. Mko na maono na ndoto ndani yenu. Na ni lazima zitatimia tukiwasaidia na Mungu akiwaona na kuwasaidia. Na tutatoa watu wote watoke kwa street, wawe kwa nyumba zao, wawe na familia zao. Hapo ndio niko. Kwa hivyo mimi ni kuangalia, mi naona watu muhimu sana katika hii nchi ya Kenya.